Tabora, karibu Toronto.
Unene nale Rose Josephat, nali mnyelwa wikami. Leo tarehe 30 mwezi gwa kwanja nalīmshukuru sana Samia, Rais Samia kwa kutuunga mkono hata tulifungula shule yise hikami. Natoa nalefunya wolombi sana.
Hapa ni kitongoji cha Kamikalole, kijiji cha Nyangahe, kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora. Furaha na nderemo unazoziona mahali hapa si harusi wala kumtoa mwana, bali ni pilikapilika za kusherehekea usajili rasmi wa shule ya msingi Kamikalole kutoka kuwa shule shikizi kulikodumu kwa zaidi ya miaka 42 sasa.
Shule hii ilianza mwaka 1983 ikiwa ng'ambo ya pili ya mlima. Wanafunzi walisoma kwa miaka 2. Baada ya hapo shule ilisimama kwa sababu ya changamoto ya mvutano iliyokuwepo baina ya kitongoji hiki na kitongoji jirani. Mwaka 1983 wanafunzi walianza kusoma tena. Baada ya kuanza kusoma tena, walisoma kwa muda wa miaka 2, wakasimama tena kwa mvutano mpaka 1987 wanafunzi waliendelea kusoma. Mwaka 1987 mpaka 91 wanafunzi waliendelea kusoma, wakasimama tena kwa changamoto zilizokuwepo. 1993 mpaka 99 ndipo baadhi ya wananchi waliokuwa wasiopenda elimu walichoma majengo yale, kwa sababu kipindi hicho majengo, nyumba zilikuwa zinajengwa za nyasi na walijenga majengo ya nyasi. Kwa hiyo shule ilikuwa ni nyasi, wakachoma majengo yale, wazazi wakasimama, wakasimamisha watoto wao kusoma. Watoto walikaa kutosoma kwa muda wa miaka 4 mpaka 2014 shule ikaanza rasmi na kuhama kutoka eneo la upande wa pili lile pale tunaliona kule ule mlima, wakahamishia hapa. Mwaka 2014 hiyo majengo walianza kufyatua tofali za kujenga majengo ya kudumu, ndio jengo hili hapa tunaloliona hapa. Ujenzi ulianza mwaka 2018. Basi shule hii ilianza kutambuliwa na serikali na kuwa kituo cha maandalizi, kituo cha utayari kwa watoto wanaotegemea kuanza shule ya msingi mpaka 2020. 2021 serikali ilitambua mchango wake na kutuleta hapa walimu watatu, tukianza kama shule shikizi kuanzia 2021 mpaka 2025 tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu tulipopata usajili rasmi na kuwa shule ya msingi Ikamikalole.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Tabora una jumla ya watu 3,391,679 ukiwa na jumla ya shule za msingi 875 na sekondari 212, ambapo wilaya ya Uyui pekee ina jumla ya watu 562,588. Ni dhahiri kuwa kusajiliwa kwa shule hii kutasaidia kuboresha huduma za elimu kwa wananchi na wakazi wa eneo hili.
Tulikuwa tunasomea chini, haikuwa imejengwa, ilikuwa imewekwa kwa manyasi chini. Tulijitahidi hivyo hivyo, mkija mnaandika chini, ikatokea wakatengeneza ubao fulani hivi wa maubao, wakawa mwalimu anaandika kwa chaki, kama chaki kakosa, kwa anatumia mkaa kuandika. Mungu tunashukuru, wazazi wamefanya jitihada, serikali nayo imesaidia. At least sasa tuna sherehe ya kufungua. Kwa kweli tumehangaika sana, tunawashukuru sana serikali kutuunga mkono mpaka tumefikia leo hii kuwekewa kusajiliwa kwa shule yetu. Tunashukuruni sana. Tunaomba madarasa yaongezeke, tunaomba walimu ili na sisi tujivunie kwa shule yetu.
Mgeni rasmi ambaye amekabidhi hati ya usajili wa shule hii yenye namba E20989 kwa jina la shule ya msingi Kamikalole, Mheshimiwa Saidi Ntahondi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui, naye akawa na haya ya kusema.
Haijawahi kutokea wananchi wakajenga vyumba vinne vya madarasa kwa gharama yao wenyewe. Hongereni sana. Na mlipofanya hivyo mkasababisha na wengine tukanyanyuka. Mheshimiwa mbunge akaweka mfuko wa jimbo, halmashauri tukaweka fedha za serikali, kina Karuguta na wao wakachukua za serikali kuu capitation wakaweka huko ndani. Leo tuna shule, na uthibitisho wa hilo, naomba niwakabidhi barua yenu ya usajili. Naomba nikukabidhi kuthibitisha kwamba shule yenu imesajiliwa na sasa ruksa kufanya kazi, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataanza kuwaletea fedha za uendeshaji wa shule hii. Na naomba Mheshimiwa diwani na umkabidhi mwenyekiti wa kijiji ili mwenyekiti wa kijiji amkabidhi mwalimu.
Jitihada zilizofanywa na wananchi hawa zinapaswa kuendelea kuungwa mkono na wadau wengine pamoja na serikali yenyewe, maana shule hii bado inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo mahali hapa.
Swala la ufaulu kiujumla ni limeongezeka kwa sababu wakati tumefika hapa uelewa ulikuwa ni mdogo na wanafunzi walikuwa chini, lakini kwa mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 30 wa darasa la 4 ambao walifanya mitihani kwenye kituo mama. Kati ya wanafunzi 30 waliofanya mitihani tulifaulisha wanafunzi 23, walifeli wanafunzi 7 tu. Na kati ya hao 7 waliofeli wengi wao walikuwa ni changamoto za ugonjwa na kadhalika, ila kiujumla swala la ufaulu kwa wanafunzi linazidi kuongezeka kila uchwao. Na uchache wa walimu, lakini pia upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu hakuna. Sehemu tunayokaa mpaka hapa shuleni ni umbali wa kilomita 10. Kwa hiyo kuna siku mvua ikinyesha tunashindwa kufika shuleni kwa wakati, kwa sababu unaweza ukaamka mvua ikanyesha kuanzia asubuhi mpaka saa 4, utakuja shuleni kufanya nini? Na usafiri tunaotumia sehemu kubwa ni baiskeli. Kutoka unapokaa mpaka hapa kwa mwendo wa baiskeli ni saa 1.5 mpaka masaa 2, na mvua ikinyesha ina maana baiskeli zinakuwa nzito kama tunavyoelewa.
Kwa furaha hii kila mmoja alitamani kuongea lugha anayoifahamu. Kikubwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii nzima ya Watanzania.
Tunahitaji tena walimu, vitabu hatuna na umeme. Tunajua umeme umesambaa na vijijini. Tunakuomba Rais Samia tusaidia kwenye hayo mapungufu.
Tulihangaika sana, hatimaye nimeshakuwa mtu mzima na tumepata changamoto ya kuchanga hela ili tufanikishe kupata elimu.
Yaani elimu shule ni dari anja kale tuli banigini yakabahatisha diwani wise huyo otenhela inamba.
Tumeamua kufanya sherehe yenye tija kulingana na jinsi tulivyohangaika.
Kabla ya kusajiliwa rasmi kwa shule hii, wanafunzi hawa walilazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 11 kwenda shule mama ya Nyangahe kwa ajili ya kufanya mitihani mbalimbali ukiwemo mtihani wa darasa la 4.
Changamoto nyingine tulionayo ni kwamba kuna fisi wengi sana. Kwa hiyo watoto kuwahi shuleni inakuwa ni mtihani na ni changamoto. Na hata ilipokuwa ikitokea kipindi cha ufanyaji wa mitihani ya darasa la 4, inabidi mwalimu uongozane na watoto kutembea kwa miguu ili kuhakikisha unawatoa huku salama na kuwafikisha kituo mama, shule mama salama kwa ajili ya ufanyaji wa mitihani. Na mitihani ikimalizika unawarudisha hivyo hivyo. Fisi ni wengi kupita maelezo. Bahati mbaya ina maana huwa ikishafika saa 12 jioni basi fisi huwa wanatanda sana. Na naamini kama ingekuwa imetokea mmekuja kipindi cha mvua imenyesha, mngeona hata miguu ya fisi. Wakati mwingine huwa wanapita hata mazingira ya shule humu, nakuta miguu imo ya fisi wamekatiza, wanatoka upande wa pili. Au umbali wa kutoka hapa mpaka kituo mama ni kama kilomita 11. Kwa miguu unatumia masaa 2.5 mpaka 3, lakini kwa baiskeli ni saa 1 na kama dakika 20. Kwa pikipiki ni kama nusu saa mpaka dakika 45.
Pamoja na usajili huu, bado kuna mambo ya muhimu na msingi yanapaswa kuendelea kufanyiwa kazi na wazazi pamoja na serikali ili kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kusoma na kujifunzia kwa wanafunzi mahali hapa.
Shule hii kweli imejengwa na wazazi na serikali ikaongeza nguvu kwamba pamoja na shule hii kuwa imefunguliwa, tunawaomba waendelee kutimiza majukumu yao kama wazazi.
Mwembamba piga bungalow, piga piga na kupita mara mbili, shule imeiva, chakula vyakula
Kwanza wasisitize watoto wao wasome. Itakuwa jambo sio zuri kwamba shule imezinduliwa halafu iwe haina wanafunzi. Shule hii imeanzishwa bado ina upungufu wa madawati, kwa hivyo tunawasisitiza wazazi waendelee kuungana na walimu wetu ili madawati yawepo ya kutosha na wanafunzi waweze kusoma vizuri. Shule hii bado haina nyumba ya mwalimu, kwa hiyo tunaomba pia wanafunzi wazazi washirikiane na walimu ili uanzishwaji wa nyumba hiyo uweze kuanza, na itakapofika hatua ya lenta basi serikali itaongeza nguvu ili nyumba hiyo iweze kukamilika.
Kama mnabisha kutoka pale mzee
Swala la ujenzi wa choo cha walimu pamoja na mapungufu mengine yaliyotajwa, mgeni rasmi Saidi Ntahondi anatoa maelekezo kwa wazazi na idara husika ndani ya halmashauri ya wilaya ya Uyui.
Cha walimu tunajenga ndani ya miezi mingapi? Miwili. Sisi tunaleta milioni 2 na nyie mnakusanya vilivyo baki. Madawati kila kaya, kaya 4 dawati, mtakubaliana, mtapangana nyewe wenyewe, kila mtu na rafiki yake, 4 dawati. Kazi ya haraka ni matundu mawili ya vyoo.
Bahati nzuri imekuja mwakisha mkurugenzi huyu hapa, milioni 2. Ukifika tukakae na Kirua, mwambie mwenyekiti amesema milioni 2 iko ndani ya uwezo wa mkurugenzi, haisubiri baraza la madiwani, na mkisubiri mimi ndio nije niamue, nitaamua nyingi zaidi zitawachanganya. Kwa hiyo bora mmalize wenyewe huko, nikute mmeshatoa. Tumekamilisha kujenga high school tatu, Ndono ambayo inahudumia tarafa ya Ulyankulu, Idete inayohudumia tarafa ya Uyui na Tura inayohudumia tarafa ya Igalula. Tunajenga Ntahondi Secondary School inakwenda kuwa high school, yuko pale Isila, lakini tuna Venant Daudi na yenyewe tunaijenga inakwenda kuwa high school. Kwenye haya machache, naomba nimshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa ya kuibadilisha wilaya yetu ya Uyui kuwa wilaya tofauti sana. Naomba niwashukuru wabunge wangu wote wawili, Mheshimiwa Venant Daudi Protas na Mheshimiwa Almasi Mainge kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutuwakilisha. Naomba niwashukuru waheshimiwa madiwani wetu.
Wazazi nao hawakuishiwa maneno ya kusema kulingana na adha kubwa iliyokuwa wakiipata watoto wa kike pale walipokuwa wanatembea umbali mrefu kuitafuta shule mama.
Kwa kweli tulikuwa tunapata adha kubwa sana. Kwanza mimi kama mzazi pamoja na wazazi wenzangu wa kitongoji cha Ikamikalole walikuwa wanapata shida sana wanafunzi wetu kupata umbali mrefu, kutembea umbali mrefu kama kilomita 17 hivi kwenda kuipata shule ya msingi Nyangahe, ndiko walikokuwa wanasomea. Lakini changamoto kubwa zilikuwa zinatokea kwa wanafunzi wa kike, walikuwa wanashindwa kuhitimu masomo yao kwa sababu mbalimbali. Binti anapata vishawishi vingi hapo katikati, anaweza akashawishiwa kwa kupewa lifti, matokeo yake akapata mimba, akasitisha masomo yake. Lakini pia wavulana walikuwa wanaona umbali mrefu, wakifika mapolini mle wanakaa hawaendi shuleni, hivyo wanasitisha masomo yao. Sisi kama madiwani halmashauri ya wilaya ya Uyui tumekaa kwenye vikao vyetu, tumeweka mkono hapa pesa ya serikali kutokana na mapato ya ndani mpaka imefikia hii shule kusajiliwa. Kwa kweli sasa hivi watoto wetu wana amani, wanaenda umbali mfupi, wanasoma kwa amani na matokeo yatakuwa mazuri sana.
Idadi hii ya wanafunzi waliopo mahali hapa si haba, lakini bado hamasa inatakiwa kufanywa zaidi kwa wazazi na walezi ili kasi ya uandikishaji iongezeke na kuhakikisha kila mtoto aliyefikia umri wa kwenda shule anapatiwa haki yake ya msingi ya kusoma.
Idadi ya wanafunzi nilionao mpaka sasa ni wanafunzi 304. Darasa la pili mpaka darasa la tano ni wanafunzi 263. Darasa la kwanza mpaka sasa usajili wake ni wanafunzi 38. Usajili unaendelea mpaka tarehe 30 mwezi wa tatu, na tunaendelea kuhamasisha usajili kwa wazazi ambao wanafunzi nyumbani wawalete ili kuhakikisha tunafikia kwenye malengo tuliyokusudia kwamba mwaka huu tuandikishe watoto wa darasa la kwanza 100.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.